Na unasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 3 za mwezi wa 9 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo wataka Jenerali Olivier Gasita kuondoka mara moja. Uvira, shirika la raia laitisha mgomo kuanzia leo hii tarehe 3 mwezi wa 9 hadi kuondoka kwa Olivier Gasita jijini Uvira. Kinshasa, mahakama ya mhukumu Constant Mutamba miaka 3 jela na kunyimwa haki ya kushiriki uchaguzi. Majira ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo kunaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yakunazidi kudini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mara moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira. Wazalendo wataka Jenerali Olivier Gasita kuondoka Uvira mara moja. Hiyo tarehe 2 za mwezi wa 9 2025, Uvira iliamkia na hali ya kibaridi, huku maduka yakifungwa, wafanyabiashara maeneo yote wakiwa wamefunga biashara zao, na hata watoto wa shule pia wasiende mashuleni, na uchukuzi pia, usafiri bodaboda, pikipiki na bajaji, hata magari yakiwa yamefunga biashara hiyo ndani ya jiji la Uvira. Wazalendo waliamkia asubuhi wakifunga barabara na kutaka raia kutokufanya shughuli yoyote, lengo likiwa ni kushinikiza kuondoka, kutaka kuondoka kwa Olivier Gasita ambaye aliletwa Uvira kwa lengo la kuongoza vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yote yalianza kama ifuatavyo kutoka ndani ya jiji la Kinshasa.
Le premier est nommé à la fonction des commandants adjoints chargés des opérations et renseignements au sein du commandement de la 33e région militaire, le général de brigade Gasita Mokondo Olivier, matricule 174 96 76 151 45. Article 2. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures contraires à la présente.
Baada ya hapo Olivier Gasita aliingia jijini Uvira. Kitendo cha kuingia Uvira kiliwakasirisha wananchi pamoja na wazalendo. Baada ya kikao cha tarehe 1 mwezi wa 9, wazalendo na viongozi wa jeshi walikubaliana kutoka kwa Olivier Gasita, lakini baadaye usiku aliweza kurudi na hivyo kusababisha tarehe 2 za mwezi wa 9 wazalendo na wananchi kufunga mitaa yote na barabara kutaka kushinikiza ili aweze kuondoka ndani ya jiji la Uvira. Baada ya purukushani zilizofanyika, tulipata nafasi ya kuzungumza na mzalendo Feka Adui James wa James, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mpaka siku atarudiaka kwenye toka. Tunaomba gouvernement yetu, sisi hapa kwetu Uvira na Fizi na Mwenga hatutaki hawa Wanyangaragata wasondiza Wanyamulenge, hapana. Tunataka watuletee Wakongomani halisi wa baba na mama. Tuna kabila 450 tribi. Mwa ile makabila watuletee mmoja aje hapa Uvira. Hapana Watusi, Wanyarwanda, Waswandi zetu ni Wanyamulenge, hapana. Na ndio maana leo tunaona activity haziendelei. Batupatie haya tumshindikize arudie kwenye anatoka. Kabila hayarudia, tutaendelea mpaka siku atatoka hapa Uvira. Na ndio mlengo wetu hiyo.
Okay, batu banasema se jana ndo alirudia. Je, ni maneno tu ya watu au ni
Ile ni uongo, ni mastrategie walitumikisha, na kwa sasa iko pale zone ndio kwenye naikala. Hotel Susana kwa sasa iko kwenye iko.
Na solution gani mlikamata juu?
Sisi tunaomba komanda secteur, komanda region Walete ule mtu kwa heshima kubwa na gouvernement yetu kama vile FARDC na sisi wazalendo na gouvernement yetu ya Burundi tutamshindikiza, tunamvusha frontiere arudie. Basi kwa tudanganya eti alirudia na sisi wazalendo hatukuona, watuonyeshe aye, sisi wote tutafanya security kwa kumrudisha kwenye.
Okay, merci.
Asante.
Tunashukuru sana.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Baada ya kuzungumza na Fyeka Adui, tulipata nafasi pia kuzungumza na kamanda anayeongoza vikosi vya Jenerali Makanaki ambaye ni Kamanda Mika.
Yeye amefika Luvungi akaambia watu wamebadili hatua, wafanya mitingi kwamba M23 imeingia, hakuna tatizo. Tunashangaa leo banatuletea yeye hapa Uvira, maana kuwa observant. Sisi wazalendo tumesha kufa sana juu ya hii nchi na tutaendelea kukufa ajili ya nchi yetu. Tunaomba serikali iondoe huyu mtu arudie sehemu ametoka. Kwa mbaya.
Walisema jana kwamba alirudi,
Hamuna ile ilikuwa kudanganya wa raia wasipandishe emotion, hakurudi kwa na kukonfirme kama iko.
na mnachukua maamuzi gani kama wazalendo?
Neno la mwisho tunaambia raia ibaki nyuma yetu, hakikisha amekwenda kweli.
Asante.
Hali ilionekana kuendelea kuzorota mpaka ilipofika majira ya mchana ambako baadhi ya kina mama kwenye soko la jioni walianza kufanya biashara ndogo ndogo kwa lengo la kujitafutia riziki, lakini yote hiyo ni kutokana na shinikizo linalowekwa dhidi ya Jenerali Olivier Gasita. Olivier Gasita analaumika kwa kuangusha jiji la Bukavu pamoja na maeneo mengine na kushindwa kupigana dhidi ya magaidi wa M23. Uwepo wake Uvira umewatia wananchi wasiwasi na kudhania kwamba kilichotokea Bukavu ndicho hicho pia ambacho kinaweza kutokea ndani ya jiji la Uvira. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, tubaki tu ndani ya jiji la Uvira ambako shirika la kiraia laitisha mgomo kuanzia leo tarehe 3 za mwezi wa 9 hadi siku ambayo Jenerali Olivier Gasita ataondoka jijini Uvira. Baada ya matukio yote yaliyotokea asubuhi mpaka mchana ya hiyo tarehe 2 za mwezi wa 9, shirika la kiraia linaloongozwa naye Mafikiri Mashimango waliweza kuitisha kikao kwenye ofisi zao ndani ya jiji la Uvira na hivyo kukubaliana kuanzisha mgomo baridi kuanzia tarehe 3 za mwezi wa 9 2025 hadi pale ambako Olivier Gasita General alioletwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia uteuzi wake wa kutoka ikulu ya rais aondoke Uvira, ndiko mgomo huo utaweza kukamilika. Akizungumza na Baraka1 TV, kiongozi wa shirika la kiraia alikuwa na haya ya kuzungumza.
Jambo.
Jambo jambo.
Leo kwa mara nyingine tena Baraka1 TV imekuja kutembelea na Uvira leo imeamkia kwenye hali ambayo sio nzuri. Ukiwa kama mratibu wa shirika la kiraia, unaweza kuelezea raia nini ambacho kimepitikana leo?
Dabora nashukuru kuswali, acha nikwambie kwamba leo makazi imeshimama na haiko kitu, haiko vitu viwili, ni kukatala kukuwa na kwa general commandant second wa 33e région militaire chargé des opérations et renseignements à Uvira. Walimleta hapa, raia imeamua kwamba anapashwa arudie, na ndio maana lengo ya kikao, tunamaliza kikao sisi kama shirika jipya la kiraia kusema kwamba tumeamua kwamba partir tena kesho na kuendelea hakuna kazi Uvira, watu wabaki nyumbani, paske tunalomba kitu kimoja tu, kulomba départ ya General Gasita a Uvira. Na ni kwa jua nini? Ya ni simple raison kujua kwamba General Gasita iko parmi watu waliweza angusha des zones stratégiques wa ya Sud Kivu. Le fait que hatuna confiance naye, tunawaza kwamba la seule solution pour que tupate amani, tutumike mzuri na FARDC, il faut arudie, walete mwingine à part Gasita.
Hii itakuwa ina maana gani? Ina maana kwamba shirika pia la kiraia linaungana na wazalendo kwa ajili ya kupinga oda ya serikali kuu.
Nataka kuambia kwamba kwanza mambo wazalendo wanafanya Inatoka muraia kwa sababu wazalendo hawangefanya kitu kina kitoki muraia, lakini sisi kama shirika jipya la kiraia hatuungani na wazalendo. Wazalendo wako kivyao, na sisi kama shirika jipya la kiraia kama raia tuko na sisi kivyetu. Ndio maana wameanza hivyo leo, mesie tumeamua mena kufanya kikao na tumeamua mena a partir ya kesho tunaita raia yote kusema kwamba hakuna kazi mpaka siku tutaona kama General Gasita anatoka muvile territoire ya Uvira, kwa sababu mambo alifanya miezi napita kwetu haiko haituasire kama kubaki yake hapa inaweza tusaidia sur le plan sécuritaire.
Habari jana zilitoka kwamba General Gasita alikuwa amerudishwa Burundi. Hizi zina ukweli gani hizo? Tokea jana.
Haiko ni habari zilizunguruka sana, na sisi kama shirika jipya la kiraia tulikuwa nazo, lakini à la dernière minute aliwahi rudia tena Uvira, na ndio maana tumeamua kwamba ambapo tumesikia kwamba mena iko na tuko na ukweli kama iko hapa Uvira, na ndio maana tunaenda action citoyenne pour que Kinshasa icomprendre kama decision inakamatika mu niveau ya Kinshasa haiambatani na malengo ya raia, na souci principal aende walete mtu mwingine mwenye tutatia naye confiance. Pour la simple kusema kifupi, ni mtu mwenye aliwahi tumika, alikuwa kiongozi parti za mingi na alifanya repli stratégique, wakaacha mingine tofauti kuangoa mikono ya M23. Sasa sisi hatuko sûr na iko kuanzia yeye. Wengi tuliwalomba hapa Uvira na wakaondoka kwa sababu hatuna confiance kwa watu wote waliozaka kukimbia. Na ndio maana kupitia naye iko parmi batu benye waliacha mingine ianguke hapa Uvira, hapa Fizi, hatuna naye confiance. Tumeamua kwamba arudie Kinshasa, imrudishe ambebe kama Kindu na nyingine fasi. Mais Uvira compte ni na hali tuko napita yemo, hatuko naye confiance ya kusema kama anaweza saidia sur le plan sécuritaire.
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia?
Tuna ujumbe wa mwisho ni kuambia tu raia yote kwamba a partir ya kesho, kupatia kesho, hatupendi raia wote kwenda kutumika bakie nyumbani, hatupendi moto, hatupendi bajaji, tutakuwa nguvu sana. Batu wakamate zamiri kama nchi yetu iko mu danger et que seule voie ya kufikiria kusaidia nchi ni kushimama na kuonesha serikali kwamba watu hawapendi Uvira, watu hawapendi Fizi kufuatana na hii mambo ilikamatika kuleta Gasita hapa Uvira.
Asante sana.
Nashukuru zaidi.
Yeah.
Huko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV, na pia unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Seto pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Europe. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, wote wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Kinshasa, Mutamba ahukumiwa miaka 3 jela na kunyimwa haki ya kushiriki uchaguzi. Aliyekuwa waziri wa sheria na mlinda muhuri wa jamhuri Bwana Constant Mutamba, hiyo tarehe 2 za mwezi wa 9 2025, mahakama ya juu iliweza kumhukumu miaka 3 jela na kazi ngumu, huku pia akinyimwa haki ya kushiriki uchaguzi na hata teuzi yoyote hawezi kupewa, maana atatumikia kifungo cha miaka 3 akiwa chini ya ulinzi mkali nyumbani kwake.
La Cour de cassation dira établi l'infraction de détournement des deniers publics mise à charge du prévenu Constant Mutamba Tungunga et le condamnera à la peine de 3 ans de travaux forcés et aux peines complémentaires, ordonnera la main levée de la saisie, la restitution des 19 900 000 dollars américains et leur extourne dans le compte numéro 051 01-010 24 84 54 01-28 bar USD, intitulé Ministère de la Justice.
Uamuzi huo umekuja baada ya mahakama kuweza kufungua kesi dhidi yake, na kesi hiyo ni kutokana na kudaiwa kujaribu kuiba milioni 19 zilizokuwa zimetengwa ya kujenga gereza huko mkoani Tshopo ndani ya jiji la Kisangani. Kitendo hicho kimeweza kuwasirikisha wananchi na hivyo kuona kwamba kilichofanyika ni upendeleo Na lengo lilikuwa ni kumpoteza kisiasa, kwa sababu kwa sasa Constant Mutamba ndiye mwanasiasa pekee ambaye alikuwa anaaminika na kupendwa zaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane saa 6 ambako tutajadili kwa kina yaliyojiri Uvira, na pia saa 9 tutajadili kwa kina hukumu ya Constant Mutamba, na saa 12 kama kawaida kusikiliza mitazamo mbalimbali kutoka kwa wananchi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Chao chao.